Guys, how are you? Nashukuru Mungu tunaendelea na mambo yetu ya kusave na kuinvest. Sasa leo hebu tujifunze kidogo kuhusiana na tunaweza kusave vipi hela. Njia rahisi kabisa ambayo mimi huwa nawashauri watu huwa inaitwa automation. Yaani ile hali ya wewe aidha uende kwenye benki yako au kwenye sehemu yoyote ile ambayo wewe una nini, alafu wanao uwezo wa ile hela yako ikakatwa kule kule ikaingia kwenye hiyo sehemu ambayo unataka kusave. Japokuwa mara nyingi huwa sishauri mtu aende kuweka hela yake benki. Yep. Kwa hiyo kitu kizuri zaidi, kuna sehemu ambayo nitakuelekezeni kwa mbele tunavyozidi kwenda ya kwenda kuweza kufanya nini hizi ya investment. Yaani una save na kuinvest hapo hapo, yaani unaweka akiba huku unawekeza. Wanayo hiyo option ya wewe kutoka na kwenda kuchukua nani? Kuchukua option ya wewe kutoka na kwenda kuchukua form benki, eti benki tena. Kwenda kuchukua form kwa mwajiri wako au hata wewe mwenyewe ambao umejiajiri na kwenda kulinki na ile account yako ambayo umefungua kule kwa ajili ya kuinvest. Okay, haina shida. Na hii pointi mimi nilikuwa nayo muda mrefu sana, nilijua kuna sehemu fulani nilikuwa nawekeza. Na imewekwa kwenye kitabu kimoja, kama utakuwa na uwezo wa kwenda kukitafuta na kukisoma, maana kusoma imekuwa majanga. Kinaitwa Money Master the Game. Sawa? Cha Tony Robbins. Hiyo point ndo ameielezea. Kuna jamaa mmoja alishawahi kufanya hivyo. Kwa miaka karibia 30 alikuwa anatoa asilimia 30 ya mshahara wake unaoingia kwenye nini, akawa anaenda kununua hisa, kuna baadhi ya hisa kwa miaka 30. Kwa sababu njia rahisi kabisa ya kusave au ya kuhifadhi pesa ni ile hela inakatwa juu kwa juu. Ni sawa sana na watu ambao wanakatwa kodi, wanaita withholding tax, pay as you earn. Ile hauioni. Maana kwa mfano ungekuwa unapewa mshahara wako wote, alafu unaambiwa kwa mfano labda unalipwa milioni 1, alafu unaambiwa bwana unatakiwa kutoa 200,000 kwa ajili ya PAYE. Umeona? Kuitoa 200,000 inakuwa ni shida sana, lakini ikikatwa juu kwa juu unakuwa wewe hauioni. Kwa hiyo unapewa kile kiasi ambacho kimebaki. Kwa hiyo njia rahisi nayo inakuwaga hivyo. Kuna sehemu tutaelekezana sehemu fulani hivi ya kuwekeza huko mbele kama wiki mbili au wiki tatu zinazokuja. Kwa hiyo wao wanatoa hiyo option ya wewe unaweza ukaenda wakakuunganisha, wakalink ile akaunti yako na akaunti ya mwajiri wako au sehemu unayofanyia kazi. Kwa hiyo ikawa mshahara wako ukiingia tu unaenda kule moja kwa moja. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo kwenye kusave, hebu tujiwekee malengo yetu mwaka huu. Mwaka 2021, leo tarehe 3 Januari. Utakaona video hii muda wote ulioweza, iwe Februari, March, April, hata Mei, hata September au December. Ukiona sehemu yoyote, kauli moja nzuri ambayo inasema ya uwekezaji na kusave inasema kwamba wakati mzuri wa kuwekeza ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. That's right, miaka 10 imepita. Kwa hiyo sisi hatujapata hiyo bahati, tunafanyaje sasa? Miaka 10 iliyopita ndio ilikuwa wakati mzuri, lakini wakati mzuri zaidi ni sasa. Kwa hiyo usikupite muda huu bila kufanya uamuzi huu wa kuwekeza. Mwaka huu hebu toa hayo mambo yako mengine yote. Tunajua mtu akisema uwekezaji unaweza ukafikiria kwamba ni wale watu wenye pesa nyingi wanaowekeza. Hapana. Hata wewe mwenye kipaji, mwenye kipato kidogo sana, sio kipaji, kipato kidogo sana cha labda unaweza ukaingiza 50,000 kwa wiki au kwa mwezi, still una uwezo wa kujiwekea asilimia chache sana ya kuweza kuwekeza. Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanya hivi. Katika matumizi yako yote ambayo unayapata, au tuseme kile kipato chako ambacho unakipata, asilimia 10 tu, 10% ndio unatakiwa uisave ya kipato chako. Kwa hiyo kama wewe unapata kipato kila mwisho wa wiki, basi chukua asilimia 10 ya kila mwisho wa wiki. Kwa mfano mwisho wa wiki wewe unapata 10,000, chukua asilimia 10 ya 10,000 yako iweke pembeni kwa ajili ya saving. Ihifadhi sehemu kabla hatujaenda huko sehemu ya kuinvest, kwa sababu hatua ya kwanza huwa tunasema lazima tuhifadhi. Kwa hiyo jiwekee malengo mwaka huu, hayo ndo malengo yako, financial goals, kwamba lazima usave asilimia 10 ya kipato chako. Kama wewe kipato chako ni cha kila mwisho wa mwezi, kwamba mwisho wa mwezi ndo unapata mshahara wako, basi katika ule mshahara wako chukua asilimia 10 tu. Ndio, najua kuna changamoto ya watu ambao wana mikopo. Still, ukisha katwa na kila kitu, ile hela iliyobaki piga asilimia 10. Hiyo hela utakayopata asilimia 10 wekeza. Yaani maana yake iweke kwenye investment yako ya kuwekeza. Sawa? Maana yake utaihifadhi alafu baadaye utaiwekeza. Sehemu za kuwekeza nitazielezea hapa hapa kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo usiwe na hofu. Hatua ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kuifanya ni kuweka malengo. Kwa malengo ambayo tunayaweka ni kwamba ndani ya mwaka huu kila kipato chetu tunakata 10% tunaenda kuhifadhi kwanza. Kwa lengo la pili itakuja ni kuhifadhi sehemu gani, au tunapohifadhi tunaenda kuwekeza sehemu gani. Kwa sababu nafundisha hivi, ukihifadhi pesa zako sehemu yoyote ile, aidha benki au mchagoni au wapi, huwa inapungua thamani. Kwa sababu kila mwaka kuna 2% mpaka 3 mpaka 4 muda mwingine inafika ya hela kupungua thamani. Maana hela kupungua thamani ni hivi. Chukua dola moja ambayo ilikuwa dola moja ya Kimarekani ndio tunaifananisha na shilingi ya mwaka 2010. Angalia dola moja mwaka 2010 ilikuwa ni shilingi ngapi? Ingia Google hata saizi nenda kaangalia. Andika dola moja ya Marekani mwaka 2010 ilikuwa ni sawa sana shilingi ngapi za Kitanzania. Utakuja kuona thamani yake. Alafu angalia saizi dola moja ya Kimarekani ni sawa sana shilingi ngapi mwaka huu 2021. Hapo ndo utakuja kuona kwamba kumbe hela ukiiweka ndani au ukiiweka benki inakuwa haipandi thamani. Waingereza wana neno zuri sana wanaita hedge. Hebu jaribu kuihedge your money. Hela yako hebu jaribu kuiongezea thamani. Nimeshaelezea kuhusiana na hii kitu kwenye video iliyotangulia au video yoyote ambayo utakuja kuiona baadaye, usishangae sana kwamba sishauri watu kuweka hela benki kwa sababu benki wanakuibia. Maana yake nini? Benki kuna makato ambayo yanakata mengi sana kiasi kwamba wewe baada ya kupewa 2% mpaka 3% hela yako, kwa mfano ikikaa ndani ya mwaka, hawakupi zaidi na zaidi, wanakukata. Lakini wanatakiwa wakupe kisheria kwa sababu hiyo hela huwa inapungua thamani. Kwa hiyo kila mwaka benki inatakiwa ikulipe wewe 2% mpaka 3% kwa sababu hela yako kwanza wanaitumia, wanaenda kukopeshea watu. Kingine, hela yako ukiweka benki kuna hiyo 2% mpaka 3% inabidi wakupe, kwa sababu ukiweka benki, ukiweka ndani inapungua thamani. Kwa hiyo inabidi waiongeze thamani kwa sababu hela yako huwa wanaizungusha. Kwa hiyo wale watu wengi ambao hawajui kwa nini mimi nasisitiza watu wengi wasiweke hela benki, wanachotakiwa ni kwenda kuihedge, kwenda kuiweka sehemu ambayo itaongezeka thamani. Nitaelezea ni sehemu gani. Kuna sehemu nitazielezea bado, saizi tunaanza kidogo kidogo. Hapa tunajifunza kwanza jinsi ya kuhifadhi pesa zetu, jinsi pesa zetu tunaweza tukahifadhi vipi. Kwa hiyo katika kusave na kuinvest leo, hapa ndo tunajifunza kwamba kwa hiyo tukiweka hayo malengo yetu kwamba mwaka huu lazima kila kipato chetu, aidha unapata kipato cha wiki au cha kila siku au cha kila nini, kwenye ile faida yako ambayo unayo, sawa? Kwenye ile faida yako ambayo unaipata, piga 2%, 10% pale. Sawa? Kwa mfano kama unapata shilingi 10,000, basi piga 10% ya 10,000 yako. Maana yake kwa 10,000 kwa wiki inakuwa ni kama wiki nzima, kama unafanya kazi wiki nzima inakuwa kama shilingi 8,000 au 7,000. Piga 10% ya shilingi 8,000 au 7,000, inakuwa 80,000. Kwa hiyo 10% inakuwa ni 8,000 au 7,000. Kwa hiyo unaiweka sehemu, baadaye tutajua sehemu gani ya kuipeleka. Lengo la kwanza ni hilo la kuweka 10%. Lengo la pili inabidi ujiwekee wanaita specific goals, yani malengo ambayo yapo sahihi kabisa. Mfano, na nakumbusha kitu kingine, ukiwa unataka kuweka malengo financial goals, mara nyingi lazima uyaandike sehemu. Lazima uyaandike ili ujihold accountable. Mfano, kuna watu hawajui kutumia labda diary. Sawa? Kwa hiyo nakushauri nenda kanunue diary. Hizi diary zinauzwa hela nyingi, hela sio nyingi sana, zingine zinauzwa 8,000, zingine 10,000. Usichukue hata zile spiral nzuri, lakini spiral mara nyingi zinatokaga zile karatasi zile zenye waya ule pembeni ule wa kuzunguka kama kwenye kalenda. Mara nyingi zile zinatoka kama karatasi. Chukua zile diary ambazo zimejaladiwa vizuri. Zingine zinauzwa 5,000, zingine zinauzwa 7,000, zingine zinauzwa mpaka shilingi 10,000. Chukua, hebu andika hata kwenye ukurasa wa kwanza pale, malengo yangu, my financial goal, malengo yangu ya fedha mwaka huu yapoje. Kwa hiyo pale hebu jiwekee malengo hayo ambayo tunazungumza hapa. Kwa hiyo malengo yako yatakuwa labda, kwa mfano unaweza kusema bwana, mimi mwaka huu nita save labda la kwanza nitasave 10% ya kila kipato changu nitakachokipata. Either iwe kipato chako kwa wiki, kwa mwezi, sawa, au hata kwa siku. Lengo la pili, unasema bwana, mimi nitahifadhi, mimi nataka nihifadhi mpaka mwisho wa mwaka huu labda milioni 2 mfano. Kwa hiyo unajiwekea kwamba nitahifadhi milioni 2 au milioni 5.
Kwa hiyo unajua kila mwisho wa wiki kama ukihifadhi 10% ya kipato chako, hebu piga mpaka mwaka kwa wiki 52. Kama mwezi piga mara miezi 12. Kama unahifadhi kila mwisho wa wiki shilingi 50,000, maana kwa mwezi mzima inamaanisha mwaka huu wewe utahifadhi kiwango cha shilingi 50,000. Lakini tunajua tunahifadhi, lakini kuna sehemu tutaenda kuinvest. Mimi sishauri mtu ahifadhi hela benki au ahifadhi hela mchagoni. Hifadhi, kuna sehemu nitakuelekeza kwenye video zinazofuata sehemu gani ya kwenda kuwekeza. Hatuhifadhi tu, hapana, tunahifadhi afu tunaenda kuwekeza, sawa eh? Okay. Kitu kingine, ukishajiwekea malengo hayo, kuna lengo lingine mtu labda kwa mfano unataka kununua kiwanja mwaka huu, kwa unajiwekea mpaka mwaka huu ukifika mwezi wa 12 mwaka 2021 natakiwa ninunue kiwanja. Unaandika kabisa nataka ninunue kiwanja, kiwanja labda kimoja. Maana viwanja siku hizi vinauzwa bei rahisi, sehemu nyingi zipo, sehemu nyingi sana nitakuonyesheni. Kuna mawakala wengi wa maagent ambao wana nani, makampuni mengi wanakuruhusu wewe ulipe kwa installment, kulipa labda shilingi 50,000 kila wiki, yapo hayo makampuni. Kwa hiyo tutajifunza sehemu gani ya kuenda kuweka na kuwekeza, na nitatoa details za makampuni nitawasiliana nayo, na nitaangalia kama ni legit, kama imesajiliwa. Siwezi kuleta makampuni fake ambayo yatawaingiza watu kwenye mkenge. Lengo lingine unaweza kusema labda nataka nimsomeshe mwanangu labda shule nzuri. Kwa hiyo utajiwekea labda unataka kumsomesha mwanangu shule nzuri mwakani. Kwa hiyo ili uweze kumsomesha shule nzuri inabidi uhifadhi hela sehemu fulani au ufanye kitu ambacho kitakacho kunani kusababisha uweze huko. Kwa hiyo haya ni malengo ya pesa jamani, financial goals, sio yale malengo ya afya. Kuna hayo malengo mengine, nitatoa video nyingine kuhusiana na jinsi gani ya kuweka malengo na jinsi gani ya kuweka zile goals zako ziwe specific. Usiweke tu vague au kwamba bana mimi nitahifadhi pesa. Hapana, lazima tujue unahifadhi kiasi gani na utatumia njia gani ya kuhifadhia na utasave kiasi gani kwa kila mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi ili ufikie hilo lengo lako. Sawa? Okay guys, kwa kifupi zaidi, kuanzia leo kabla ya wiki hii kuisha, hebu jiwekee kwamba aidha ndani ya mwisho wa wiki hii au mwisho wa mwaka huu au mwisho wa mwezi huu ujiwekee 10% uhifadhi, uiweke sehemu yoyote kwa saizi ni sahihi kuiweka. Baadaye, baada ya wiki moja, wiki mbili au siku yoyote hapa kati, nitatoa na nitaelekeza sehemu gani ambayo mtu una uwezo wa kuweka hiyo pesa yako, hiyo 10% yako ambayo umeisave. Kwa hiyo lengo la kwanza na kubwa kuliko lote ni 10% ya kipato chako lazima iweke. Jamani, hiki kitu kipo sehemu kubwa sana, na mtu ambaye aliyekiweka kiwe popular au kiwe kikubwa sana, huyu jamaa aliandika kitabu cha The Richest Man in Babylon. Kwa hiyo yeye ndo alitoa hii formula ambayo hii formula ilikuwa inatumia enzi Babiloni enzi hizo. Achana na haya mambo ya kusema oh Babiloni sijui wana Israeli sijui Biblia sijui ilifanyaje sijui walikuwa sisi hatupo huko. Sisi tupo kwenye malengo ya kuhifadhi pesa zetu ili tuweze kuwa matajiri. Au Mababiloni wa enzi hizo wa zamani walikuwa wanajenga huo mnara wa Babiloni, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na hela nyingi kweli kweli, kwamba watu wengine wote mji mzima walikuwa wanaenda kufanya kazi ya kujenga ule mnara, lakini kuna mtu yeye alikuwa hana haja ya kwenda kujenga huo mnara. Sawa? Kwa hiyo mnakuja kuona jinsi gani yule jamaa alikuwa free. Tutaelezana na hizo story, lakini 10% ilianzia toka kipindi hiko na kwenye hata kwenye watu ambao kuna watu wengine wana imani zao wanaamini kwamba 10% inabidi uipeleke kanisani. Mimi huwa mara nyingi nakuwaga tofauti na hiyo, nasema 10% ile ndo mkombozi wako, that is your financial freedom. Hautakiwi kumpelekea mtu wowote yule, iweke kwako wewe, jilipe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo kuna ile formula wanasema jilipe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho tunakifanya ndani ya mwaka huu katika wiki ya kwanza, leo tarehe 3, lakini tarehe 3 mwezi wa kwanza, siku yote tukiangalia video hii mwaka 2021, lengo la kwanza kabisa ni kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Na kitabu kingine ambacho kina support hii theory ni cha Robert Kiyosaki, kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Nitakuja kukielezea kwenye book review. Jilipe mwenyewe kwanza, hiyo ni formula ambayo inakaa vizuri sana na huwa inaendelea na ipo kwenye kila sehemu kwamba watu unajilipa mwenyewe kwanza, alafu baadaye unaenda kufanya vitu vingine. Kwa 10% ambayo unahifadhi ni wewe mwenyewe unajilipa. Sawa? Kwenye imani wanasema upeleke kanisani, upeleke msikitini, upeleke sehemu zingine, lakini kwangu mimi na wewe sisi tunasema ni financial freedom yetu. Kwa hiyo tunajilipa sisi kabla ya kuwapelekea wewe sehemu nyingine. Kwa sababu kama ukiwa unapata mshahara kazini, serikali inakata chake.
Wewe unalipa serikali, unailipa benki na kudai mkopo, kwa nini usilipe wewe mwenyewe kwanza? Kwa asilimia 10 jamani ni yetu kwanza kabla ya kupeleka sehemu nyingine. Have a nice day.